Sisi hii mechi tunaichukulia kwamba ni mechi ya kawaida sana kama vile ile iliyopita tu. Waliponyoka kidogo sana siku ile. Kidogo mno. Mpira wakawa wanatafuta kwa tochi. Kwa sasa hivi tunavyokwenda hivyo tunakwenda kumaliza shughuli msimu huu. Acha watambe waseme sisi hatuna maneno mengi, na tunaamini kwamba waamuzi wa safari hii watafanya ukaguzi mzuri mpaka kwenye bukta watakagua, ili watu wasiingie na zile booster zile, ili mambo yaende vizuri. Morrison yupo pale, Molinga atakuwepo, beki Lamine Moro atakuwepo. Kama hakuna figisu figisu zingine zozote zile, kikosi kitakuwa kimetimia kwa 100%.
Niwaambie washabiki wetu, nataka kufunga hiyo. Unajua hii? Hii. Sasa hivi wewe ukiulizwa mshabiki wa Simba fanya hivi. Funga mdomo wako, subiri tarehe 8, usiseme, funga mdomo wako. Funga. Na najua Azam TV mnafanya kazi nzuri, mnatangaza mpira, mnafanya promotion kwa ajili ya mechi hii kubwa. Lakini sisi Simba, mimi msemaji wa Simba nasema sisi tukutane tarehe 8. Hatusemi kitu safari. Yaani mtanisikia nasema tarehe 8. Narudia tena tarehe 8.
Ni faraja kwa wanamsimbazi hasa kuelekea katika mchezo ambao unafuata dhidi ya Biashara United ambao unapigwa katika dimba la taifa jijini Dar es Salaam saa 1 za usiku. Siku hizi ndio imekuwa ratiba, yani pale ambako kunakuwa na michezo mingine, lakini saa 1 za usiku kutakuwa na pambano. TFF kwa hapa naona kama kuna jambo fulani wameamua kulifanya, yani kuna mabadiliko kidogo kwenye upangaji wa ratiba, kwa sababu Simba wanakutana na Biashara United na Simba ndio wenyeji wa pambano hili, likiwa ni pambano la pili, ikiwa mara baada ya ile la kwanza Simba kukutana nao wakiwa nyumbani kwao Biashara United. Simba waliweza kuwachabanga goli 2-0 pale Mara, na sasa wamealikwa na tayari wameshakwisha kutoa Dar es Salaam kwa kabili wekundu hawa wa Msimbazi Simba. Lakini faraja na furaha kwa wana Simba ni kurejea kwa kiungo mkabaji ambaye anamzungumzia Mzamiru Yassin Selembe ambaye ameweza kukaa nje ya uwanja kwa zaidi ya mwezi mmoja na wiki mbili hivi kama sio moja, ambako aliumia tangu Januari 4 wakati akipiga na Young Africans, na tangu hapo majeraha yake yamechukua muda mrefu na sasa amerejea rasmi kwenye mazoezi kuanzia siku ya hiyo jana, na hii leo pia ingia kwenye mazoezi katika kujiandaa na mchezo dhidi ya Biashara United, miongoni mwa michezo pia ambayo imepewa uzito wa aina yake kutokana na rekodi ambayo wameionyesha Biashara United kwa siku za hivi karibuni, na wanazungumzia kwenye michezo ya hivi karibuni ambayo wamefanikiwa kuweza kuicheza, nikizungumzia michezo takribani 6 ya mwisho ambayo wameicheza. Wamekuwa na rekodi nzuri sana kwenye michezo 6 ya mwisho ambako wamefanikiwa kupata ushindi na kutoa sare, hawajapoteza mchezo hata mmoja mpaka sasa, kitu ambacho pia kinawapa Simba nguvu ya ziada, lakini pia kitu cha ziada cha kukifikiria kuelekea katika pambano hili ambako kuanzia Februari 1 mpaka Februari 18 hawajapoteza mchezo hata mmoja. Wamefanikiwa kutoa sare ama suluhu ya 0-0 mara mbili, lakini pia wameshinda mara 4 kwenye michezo yao 6. Kwa hiyo wameshinda dhidi ya Mwadui, wameshinda dhidi ya Singida United, wametoa sare ama suluhu dhidi ya Kagera Sukari, lakini pia dhidi ambao wameshinda, lakini pia dhidi ya Lance wameshinda, wakatoa tena suluhu dhidi ya nazungumzia dhidi ya Police, dhidi ya Tanzania Prison ambao ni moja pia kati ya mchezo uliokuwa wa mwisho kwamba ulipigwa Februari 18. Kwa hiyo ni moja kati ya timu pia ambazo Simba wanaingia nao kwenye pambano hili wakifahamu fika kwamba wana cha ziada cha kuweza kukifanya katika pambano hili. Kwa hiyo huenda pia mchezo ukawa mgumu kwa pande zote mbili, na mwalimu pia amezungumza, namzungumzia Francis Baraza, kocha wa upande wa Biashara United ambaye ndo ameiongoza timu hiyo kwenye michezo hii 6 na amefanikiwa kupata ushindi na kutoa suluhu, na wako mahali pazuri sana Biashara. Kwa hiyo naamini pia kwa upande wa Simba kurejea kwa Mzamiru Yassin huenda ikawapa option ama ikampa mwalimu option ya namna ya kuweza kuchagua kikosi chake au akampumzisha pia huenda Jonas Gerard Mkude kwa sababu ya namna ambavyo kumekuwepo na ushirikiano, lakini pia ametumika kwenye michezo mingi zaidi kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo huenda akatumia fursa hiyo kuweza kutengeneza mazingira makubwa zaidi ya kuendelea kutengeneza kikosi chake kipana, ikiwa ni mazingira makubwa ambayo yanaendelea kuonekana kubwa zaidi ikionekana ni kikosi cha Simba kimeendelea kwa siku za hivi karibuni kuimarika kwenye michezo mbalimbali ambako wamefanikiwa kushinda michezo takribani mitatu mfululizo, nikizungumzia mchezo ule wa Mtibwa Sukari, mchezo wa Lipuli na mchezo wa Kagera Sukari, ambao yote ilikuwa ni michezo tough.
Iliyokuwa ikihitaji nguvu za hali ya juu, lakini pia ikihitaji mentality fit, physical na mengine yote ambayo ilihitajika kwenye michezo hiyo, na ilifanikiwa kwa kiasi kikubwa kuweza kufanya vizuri katika mapambano hayo. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba yako maandalizi ambayo yameendelea kufanyika na Simba wamedai kwamba maandalizi wameyafanya na wako tayari sasa kuelekea katika pambano hilo la kesho siku ya Jumamosi ya tarehe 22 Februari 2020 ambako linapigwa pambano la kukata na shoka la Biashara United wakialikwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Unaweza ukaona kama ni pambano jepesi hivi, lakini ni pambano kubwa na zito ambalo kwa pande zote mbili huenda likawa na jambo la kulitazamia, kwa maana kwamba namna ambavyo timu zote zimejiandaa, lakini nini ambacho kinakuwepo cha ziada pia kwa pande zote mbili. Unaweza moja kwa moja pia ukaangalia na ukaona tofauti iliyopo kati ya mambo haya yote mawili. Lakini kwa maandalizi ya timu zote ni kwamba tayari kwamba Biashara United yenyewe ametua Dar es Salaam kuweza kujiandaa na mchezo huo, ikiwa ni madhumuni lao kubwa ni kuweza kuzoea mazingira, lakini pia mwalimu amedai kwamba anashukuru ama anafurahi kwamba kuona pambano litapigwa kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, uwanja mzuri ambao kwa kiasi kikubwa utakuwa na option ya ziada ya kile ambacho tutahitaji kukifanya, kwa maana kwamba pasi, pressing na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo utaona game plan yao, wataingia na game plan gani? Kwa sababu timu kadhaa ambazo zimecheza na Simba kwa siku za hivi karibuni zilikuwa na game plans za tofauti tofauti, lakini pia Simba amefanikiwa kupata matokeo ikiwemo Kagera Sugar, licha ya kuonekana kwa dakika za mwishoni mwishoni kama kutaka kufanikiwa kwenye plani zao, lakini Simba walifanikiwa kuweza kuangamiza. Na Simba ndo mabingwa watetezi, lakini pia ndo vinara ligi kuu Tanzania bara ambako ana alama 59 ikiwa mara baada ya kupiga michezo 23. Kwa hiyo mchezo wao dhidi ya Biashara United utakuwa ni mchezo 24 wakikabiliana nao, lakini pia wachezaji ambao wamerejea maana yake wanaendelea kuongezeka. Kwenye mchezo uliopita alirejea Erasto Nyoni kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar, lakini mchezo unaofuata kesho ni kwamba Mzamiru Yassin yupo tayari na ameanza mazoezi. Kwa hiyo mwalimu ataona namna gani ya kuweza kufanya, kama atamwacha itaona itakuwaje, lakini kama pia atampa nafasi ya kuweza kutumika katika mchezo huo pia ni jambo ambalo tunasubiri kuliona litakuwa limekaa kwa engo gani ama staili gani, kwa sababu yote kwa yote ni kwamba yuko tayari na imethibitishwa na daktari kwamba tayari amerejea rasmi kuweza kuunganika na wenzake katika mazoezi ya pamoja. Lakini mengine ambayo yanaendelea ni kuhusiana na kina Miraji Athumani ambaye bado yeye hajarejea, lakini wenzake wengine wako vizuri. Kwa hiyo nadhani siku chache pia zijazo huenda naye tukamshuhudia katika mjumuiko wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kinakabiliwa na ratiba ya kwa kiasi chake, ambacho ni moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kuchukua nafasi kwa siku za hivi karibuni. Yote kwa yote, hiyo ndo ratiba rasmi na hiyo ndo mikakati ambayo imefikia na ndiko ambako tumefikia kwa sasa. Kwa hiyo tuna kitu ambacho kimeendelea kuchukua nafasi na naamini mambo yamekaa sawa bin sawili. Kubwa zaidi, endelea kukaa nasi kuhakikisha kwamba ratiba zingine zote zinaendelea kukufikia, lakini pia update za mchezo wa Biashara United dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba utaendelea kuzipata matokeo, lakini pia mengine yote atakayojiri utaendelea kuyapata kupitia hapa. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu ukaribie wakati mwingine tena ambako tutakuwa tunaweza kujumuika katika taarifa zetu mbalimbali, kuhakikisha kwamba una subscribe ili kuwa sehemu kubwa ya familia ambayo inapokea na kupata taarifa kote Tanzania na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi kuelekea katika mchezo huo, unadhani nani mwenye nafasi nzuri ya kupata matokeo na kwa nini, kuendana na vikosi vyote viwili ambako kumekuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo? Simba alifungwa dhidi ya JKT Tanzania, lakini tangu hapo michezo mitatu ambayo ilifuata alipata ushindi. Lakini pia Biashara United kwenye michezo yake sita hajafungwa mchezo hata mmoja. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo ambao unaona ni kwa kiasi gani pia ni wa kulipa kisasi, kwa sababu mchezo uliopita walifanikiwa kupata ushindi Simba. Kwa hiyo nadhani hiyo imekaa kwa staili hiyo. Acha maoni yako, mimi nitasoma kadiri ambavyo utakuwa umeandika kuendana na hichi ambacho nimekisema hapa na sio vinginevyo, kwa sababu nadhani kubwa zaidi ni taarifa ambazo zimeweza kutufikia kuhusiana na namna Biashara United walivyo, namna ambavyo Simba walivyo, lakini urejeo pia wa Mzamiru Yassin nadhani kitaongeza nini kwenye kikosi cha wekundu hao wa Msimbazi Simba.
Simba Sports Club wao watawakabili Biashara United kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Biashara tayari wamekwisha wasili jijini Dar es Salaam tayari kwa ajili ya mchezo huo. Kocha Francis Baraza, kocha Biashara, anasemaje kuelekea mchezo huo dhidi ya mnyama anayetisha mwituni pengine kuliko wote, Simba?
Tumekuja Dar es Salaam, tumefika jana salama salmin, ila hatukuja kutembea.
Najua tumekuja ni mechi ngumu, ngumu kwa wanaojua soka, maanake itakuwa rahisi. Kwa wale ambao wajui watasema kuwa tunakuja ku donate point, ila nitasema ni mechi kama mechi zingine zile ambapo nishaweka nisha build confidence kwa wachezaji wangu. Ile ni mechi kama mechi zingine zile ambao wamezicheza, ila nawapa heshima Simba, maanake ndio mabingwa wa ligi kuu. Naona hiyo gap wameipeleka sana. So mimi nakuja kucheza nikiwa kama ni underdog, lakini ila nasema tutajaribu, siwaogopi. Na vijana wangu nishaweka katika akili ile kujua tunacheza mabingwa, ila nimewaambia vijana wajitolee wacheze mpira, maana kiwanja mzuri. Nashukuru mwanzo kutupeleka uwanja wa Taifa, uwanja mzuri, uwanja mkubwa. So mimi niko ready na timu yangu ready, wako ready kwa Simba. Nafikiri wengi wamesema maanake nashukuru mwanzo uongozi wa Biashara kunipa timu, ila nilikuja katika timu nafikiri na miezi miwili nakaribia mwezi wa tatu sasa, lakini najaribu likana timu nikaangalia uwezo uko wapi kidogo, wapi naweza ku strengthen timu kuongeza wengine. Nafika katika dirisha dogo nimeongeza wachezaji wachache ambapo kuweza kuangalia zile area zilikuwa mbaya.
Naam, ni kocha huyo Francis Baraza akiteta juu ya mustakabali wa mchezo wao dhidi ya Simba ambapo anasema wako tayari. Ramadhan Chombo Ridondo anasemaje kuelekea mchezo huo?
Kwanza nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamka salama siku ya leo. Kwa jina naitwa Ramadhan Chombo. Mechi itaenda kuwa sio rahisi kwa sababu tunaenda kucheza na side ambayo iko very strong. Lakini kwenye mpira kila mtu anaweka mikakati yake. Sisi tuna mikakati mizuri ya kwenda kuwakabili. Hilo sio halina shaka sana. Mchezo wa mpira huwezi kusema eti naenda nachukua alama tatu. Ila kwenye mpira chochote kinaweza kutokea. Inategemeana jinsi gani nyinyi mmejipanga kwenda kwa huo mchezo mnaenda kucheza. Kocha ambaye ni mgeni amekuja na falsafa tofauti. Kwa akija kocha mgeni, kila mchezaji anataka kuonyesha yeye ni mzuri wa aina gani. Kwa hiyo na timu pia kidogo inakuwa challenge kwa wachezaji. Pia inakuwa inaleta moyo na changamoto nzuri kwa wachezaji.
Ni Ramadhan Chombo Ridondo akizungumzia mchezo wa Jumamosi tarehe 22 Simba.